Siku ya leo namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Kipindi kilichopita nilifundisha kuhusu mambo yanayovuta umakini wa Mungu. Mambo yanayovuta umakini wa Mungu. The things which attracts the attention of the Lord. Vitu au mambo yanayovuta umakini wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Na tulijifunza mambo kadhaa, mambo kama matatu hivi. Jambo la kwanza tulisema wokovu. Jambo la pili tulisema maisha matakatifu na kadhalika. Sasa leo tunaanza jambo la nne kati ya mambo saba, kati ya mambo saba yanayovuta umakini wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Kati ya mambo saba yanayovuta umakini wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Jambo la nne, maisha ya imani. Maisha ya imani. Kati ya mambo ambayo yanavuta umakini wa Mungu ni imani. Imani. Sasa tunataka tusome kidogo Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi 34. Marko sura ya 5 25 hadi 34. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Nataka uangalie kabla sijaendelea. Anasema aliposikia habari za Yesu. Tunajua imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Huyu mama alisikia habari za Yesu, alafu akachukua hatua. Anasema kwamba alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi la Yesu. Mstari wa 28, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Aliamini kwamba nikiagusa. Aliaminije? Alisikia kwanza. Kwa imani unasikia kwanza jambo. Imani yoyote, iwe imani potofu, imani ya kweli, chanzo chake ni kusikia. Now it depends on the kind of information you are hearing. Inategemea kwenye aina ya taarifa. Kwa taarifa yoyote ambayo unaisikia inajenga aina fulani ya imani kwenye moyo wa mtu, then hiyo imani inakuja kuwa maisha ya huyo mtu. Anasema maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mstari wa 29, mara chemchemi ya damu yake ikakauka, hata naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga-songa, na wewe wasema nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Narudia tena, akamwambia, binti, imani yako, maana yake kile ulichokisikia kuhusu mimi ukakiamini, ukakifanyia kazi, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa imani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hizi ni habari ambazo ni maarufu, by the way, tunasikia na kila mtu karibia wengi tunazijua, lakini kuna mambo kadhaa ya kujifunza.
Yesu anawaambia wanafunzi, haisee Bwana, kuna mtu amenigusa. Kwa hali ya kawaida ungeweza kumkasirikia sana, kwa sababu yuko katikati ya makutano, yuko katikati ya watu wengi sana, kila mtu amemsonga, anamgusa, lakini yeye anasema kuna mtu amenigusa. Ndio maana wanafunzi wakasema, wewe unatuambia kuna mtu amenigusa wakati watu wengi wamekuzunguka, kila mtu anakugusa. Yesu anajua amemgusa moja moja, maana yake alivutwa na imani. Imani chanzo chake ni kusikia. Mwanamke huyu alisikia habari za Yesu, akajitengenezea kwamba nikimgusa lazima niipone. Nishawahi kushuhudia kwa mara nyingi sana, mtu anapita, labda amekuwa akisikia ni mtumishi wa Mungu, anaenda kufundisha, anaenda kuhubiri. Mtu ameshajiwekea kwamba lengo langu la kwenda kwenye ule mkutano ni moja tu, nataka nimguse tu, inanitosha basi. Na kweli akimgusa imeisha. Imani ni kama kitu ambacho ni kama seme, unaweza ukaambiwa labda umerukwa na akili, kwa sababu ni kitu ambacho sio cha kawaida. Umeumwa kwa miaka 12, damu zinakutoka, hauponi. Alafu leo hii dakika chache unamgusa mtu unapona. Manake ni kitu ambacho hakiingii kwenye akili ya kawaida. That is faith. Hiyo ni jinsi imani ilivyo. Kwa hiyo waliomgusa Yesu walikuwa wengi, lakini waliokuwa na imani fulani, waliodhamiria, aliyedhamiria alikuwa ni mmoja tu. Ndio maana Yesu hakusema walionigusa, kuna watu wananigusa. Alikuwa anasema kuna mtu amenigusa. Maana kuna aina ya mguso nimeupata ambao sio wa kawaida, sio kama ambavyo nyie mitume mnajaribu kujitetea. Kuna mtu amenigusa. Marko sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 5. Kumbuka kwamba tuko kwenye mambo yanayovuta umakini wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Okay, anasema hivi: akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Ikawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wamemletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, maanake kwa juu. Walisema yes, atakuwa maeneo haya, kule kuna msongamano sana wa watu. Wakatoboa dari wakaingia kwa juu. Walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakateremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Hapa sasa sizungumzii issue ya amesamehewa dhambi zako. Inawezekana pia kwa sababu magonjwa mengine ni matokeo ya maisha ya mtu anavyoishi, lakini lengo langu hasa ni kwenye alipoiona imani yao. Kwa hiyo imani inaonekana. Alionaje? Ameona wamedhubutu kuvunja dari kwa ajili ya yule mgonjwa, wakiamini kwamba wakifika kwa Yesu atamponya. Biblia inasema alivyoiona tu imani yao, kesi ikawa imeishia pale. Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Baada ya hapo akamwambia, jitwike godoro lako, nenda. Akapona. Kwa hiyo imani kwenye maisha ya mtu ndio kitu pekee mmojawapo kati ya vile vitu saba ambavyo vinavuta umakini wa Mungu, na tunampendeza Mungu kwa njia ya imani. Kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 6. 11 mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani Haiwezekani kumpendeza. Kumpendeza nani? Kumpendeza Mungu. Maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo. Maana yake kama wewe unaenda kuomba mbele za Mungu alafu hauamini kwamba yeye yupo, huwezi kupata chochote, utapoteza muda, bora usingeenda. Anasema lazima aamini yeye amwendeaye. Sasa kumwendea Mungu ni kwa njia ya maombi. Yeye aendaye kuomba mbele za Mungu, alafu anasema condition ya muhimu, lazima aamini kwamba yeye yupo, lakini sio yeye yupo tu, na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Manake hiyo sasa ikupe wewe nafasi kwamba when I'm going to pray before the Lord, wakati naenda kuomba mbele za Mungu, cha kwanza kabla sijaomba, kabla sijamwambia Baba katika jina la Yesu, lazima kwanza niamini kwamba ninayeenda kumwomba yupo, cha kwanza. Cha pili, lazima pia niamini kwamba ninayeenda kumwomba anasikia. Cha tatu, lazima niamini kwamba ninaenda kumwomba huwa anawapa thawabu wale wamtafutao. Vitu hivyo vitatu visipokuwepo, utapoteza muda. So when you are going before the Lord, please make sure you are believing in him. Then make sure unaamini kwamba anaweza kukupa kile ambacho unakiomba mbele zake. Hapo anapendezwa, hapo anavutwa. Kwa hivyo ni vitu vinavyovuta umakini wa Mungu kwenye maisha ya mtu, maisha ya imani. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 pale, watu wengi wameelezewa, si kwa imani Ibrahim alitoka alipoambiwa na Mungu atoke kwenye nchi yake aende ugenini, akatoka. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaondoka akaenda kwenye nchi nyingine. Kwa imani wana wa Israeli walitoka Misri wakaenda Kanaani. Vyote vilifanyika kwa imani. Ndio maana nasema kwamba wala pasipo imani haiwezekani kumpendeza, haiwezekani kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nifanye nini ili niwe mtu wa imani? Imani chanzo chake ni kusikia. Nisikie nini ili niwe mtu wa imani kwa Mungu? Kwa sababu kila mtu duniani ana imani, lakini sio kila mtu ana imani kwa Mungu, ila kila mtu ana imani, lakini sio kila mtu ana imani kwa Mungu. Imani yake inategemea na alichokisikiliza, kimejenga imani ndani ya moyo wake. Sasa nifanye nini ili niwe na imani katika Mungu? Cha kwanza, niwe mtu wa neno, kwa sababu neno la Mungu linaitwa pia neno la imani. Neno la Mungu ndo neno ambalo linaweza kukupa urithi kwenye vitu vya Mungu. Huwezi kurithi vitu vya Mungu kama huna imani katika Mungu. Na imani katika Mungu ni jambo ambalo